Al-Bukhari, labda hadithi nambari 3431 ambayo inakwenda kwa sanadi ya hadathana Abu al-Yaman akhbarana Shuaibu an Zuhri qala hadathani Sa'id bin Musayyib qala qala Abu Huraira, amesema Abu Huraira, wama adraka ma Abu Huraira. Kwa hivyo anasema sami'tu Rasulallahi, asema nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu. Abu Huraira asema kamsikia mtume Mwenyezi Mungu akisema yaqul ma min bani adama mauludun illa yamassuhu shaitanu hina yulad, hakuna kizazi chochote, hakuna mtoto yoyote katika kizazi cha Adam anayezaliwa isipokuwa yamassuhu shaitan, shaitani humgusa kizazi hicho, kitoto hicho kinachozaliwa lazima shaitani akiguse. Hina yulad, pale anapozaliwa. Fayastahillu sarikhan min massi shaitan, kwa hivyo hupiga ukelele wa mtoto kumbe akilia huwa kaguswa na shetani, anavyotuambia Abu Huraira kwamba kamsikia mtume akisema hivyo. Ghaira Maryama wabniha, isipokuwa Maryama na mtoto wake Yesu Kristo, yani Isa ibn Maryam. Yani hawa hawakulia walipozaliwa. Ya salam. Haya. Thumma yaqulu Abu Huraira, kisha Abu Huraira anasema wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Anaisoma aya ya surati Ali Imran aya 36 katika kuthibitisha hayo. Sasa Abu Huraira, wewe, ina maana mtume hakusema kwamba yeye hakuguswa na shetani? Ina maana Ibrahim na yeye kaguswa na shetani? Ina maana Nabii Musa na yeye kaguswa na shetani? Ina maana mitume wote wengine wameguswa na shetani isipokuwa Maryam na mtoto wake Yesu Kristo. Amen. Haya ndio tunakuambieni. Hii ni riwaya ambayo imo katika Asahul Kitabu baada al-Quran, kama anavyosema kitabu kilichokuwa sahihi zaidi baada ya Qur'ani kinamtukuza Yesu Kristo na Mama Maria kwamba wao hawakuguswapo na shetani, lakini mitume wote wengine wameguswa na shetani. Haya ndio tunakuambia.